Hiyo chama tu kidogo, dakika 2 tu hivi kama mshenzi kangu kananipea dona nafika huko. Unajieleza nini ama unataka wakuchangie vile wanakuchangianga kila wakati?
Nilikuwa nasema mkienda kanisa mtaombewa.
We, nyamaza kwanza. Hata kwa nyumba hata tu sabuni peke yake hujaniachia. Asubuhi umetoka tumekunywa chai bila sukari. Tunakunywa tu maji ya kampuni peke yake.
Haya, sikia.
Wewe umekuja hapa hivyo unaanza umbea.
Kumbe mtu anaongea tuangi kitu iko kwa macho yake.
Umeanza umbea. Sasa hii umewambia nini?
Ndio nimeitolea yeye sasa ndio hiyo.
Umewambia nini? Niambie unawaambia nini? Umekuwa advisor. Ungeenda motivate wanafunzi wa shule sasa hivi ungekuwa matajiri.
Sanera.
Aniera wapi? Aniera wapi? Aniera wapi? Aniera wapi? Niambie sasa. Wewe umetoka tu kwa nyumba umejiachilia, nienda kutafuta tafuta hasa. Sasa umekuja kusimamisha wenzako. Wewe umekuwa kama mapasi wanaingia tu kwa basi wanaanza kuhubiri na tujawaita.
Unajua mimi nilikuwa naambia kuokoka ni mzuri.
Kuokoka nini? Na ndio maana nyinyi watu mmeokoka mmekuwa lazy. Kazi yenu ni kusema Mungu atatenda, Mungu atatenda. Wewe nyumba sasa ya sabuni ya 10 Mungu atatenda.
Sababu si mambo si nilikuachia pesa ya nini juzi.
Ya nini? 150 ni pesa ya kuachia mwanamke, kwani anaishi kwa imani?
Msicheke.
Niambie sasa ni unataka nifanye nini? Ndio hiyo mimi ndio nataka kwenda Manjaro, umekuja hapa hivi. Sasa jioni unarudi umehapo umenyenyekea kama kuku yenye mmwagiwa maji, hauna hata shilingi 10. Umeleta meeting kwa wenzako. Twende kwa nyumba saa hii, twende kwa nyumba. Hii mambo ya kuja kujiachilia ndio maana siku hizi
Tena nyumba, acha ujinga, unatupea advice kumbe wewe mwenyewe unashika.
umeanza kujaa kama mwanamke, kumbe unakuja unakaa miti.
Wewe mwenyewe hujielewi.
Twende.
Mama mpeleke kwa nyumba.
Na nyinyi naye mkome bwana zangu, mtafute kazi ya kufanya.
Hapana.
Nyinyi ndio mnataka kumaliza kunisumbua hapa. Washenzi ni mkome hii hao wanaume. Hao wanaume si nini hapo? Mshenzi. Twende kwa nyumba.
Anatupea advice. Anatupea advice kumbe ameikaliwa.